Sababu gani? Ni kwa sababu kuna mahali watu walikusanyika wakaabudu, wakashika ile familia na wakaifunga kwa zile masanamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ati hakuna maendeleo katika ndani ya familia. Sasa naye amefika mahali anapata pesa zote zinaenda kwa magonjwa. Ati fulani amelazwa hospitali, mjomba wako naye amelazwa hospitali, wote wanahitaji 100,000, ule 100,000. Haleluya.
Amen.
Yeah. Hebu niambie mateso kama yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine alikuwa ni tajiri mzuri sana, lakini mahali alipoangukia ajui. Hajui alianguka kivipi. Kwa sababu kuna watu walikujengea madhabahu zao, wakakuita, wakakuweka pale, wakakufunga na zile ngome, halafu tena wakaita jina lako pale, wakakufunga pale. Na ndio Mungu amekasirika, ameregesha ile nguvu ya madhabahu.
Oh yes.
Ni kwa ajili ya kupigana na madhabahu zile.
Oh yes.
Ameregesha nguvu yake ya madhabahu, ni kwa ajili ya kupigana na yule ufalme, kwa ajili ya kupigana na wao.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema, mtoto wangu nikila nikipata mtoto lazima agonjeke ugonjwa wa ngozi wenye ueleweki. What is that? Praise the Lord.
Amen.
Mwingine amepigwa, hakuna kibali juu ya maisha yako. Hakuna kibali. Hata ukiweka business, there is no favor there. Hallelujah.
Amen.
Wengine wameshikwa kabisa, maisha yamekuwa ni ngumu sana. Unajua wanaitanga nafsi yako. Wanasimama tu wanakusanyika, kasirika, akasema angusheni hizi falme. Nani amelala?
Amen.
Nani huyo analala? Nani mwenye analala? Mtu asilale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asilale. Haleluya. Ati Mungu ametoa mamlaka na akasema tuingie kwao na tuvunje hizo madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuvunje hizo madhabahu. Mwingine aliniambia ati yeye huwa anahesabu watu wale wanakufa. Anahesabu watu wenye wanafanya nini? Wanakufa. Alianzia first born, second born, third born, fourth born. Sasa yeye ni watano, anasema ni mimi sasa nafuata. Nikamwambia na uko sure unatamka wewe ndio unafuata? Akasema pastor, ninatamka kwa sababu nimeona kuanzia pale juu ndio wanaanza kufa. So venye walivyozaliwa ndivyo wanavyokufa. Venye walivyofuatana wakizaliwa ndivyo tena wanakufa wakiwa wanafuatana. Haleluya. Hiyo ndio kitu kenye kinamkasirisha Mungu. Hata ikiwa kuna mtu ako pale ako na miungu yake, anatendea watu wa Mungu mabaya, anafinyilia wana wa Mungu, hiyo ndio kitu kile Mungu kinamkasirisha zaidi.
Amen.
Na ndipo anasema wasipembelezwe, usiwasamehe hao, kama msiruhusu mchawi kuishi, msiruhusu akaishi, maana akiishi atawatesa, akiishi atawaroga wote, akiishi atawaua wote, akiishi atafanya nyinyi wote vukala, akiishi wote atafanya wende wazimu, akiishi atalisha wengine nyasi.
Amen. Kwa jina la Yesu. Oh yes. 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 Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema mchawi asiishi, aende futi 6,
Ishi. Kwa jina la Yesu.
asikwe.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Futi 6 chini, mchawi aende futi 6.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Mwenye amejenga madhabahu yako aende futi 6. Mwenye amekuroga aende futi 6.
Oh yes.
Mwenye anazuia maisha yako aende futi 6.
Yes. Amen.
Aende futi 6.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema baada ya Gideoni kujengia Mungu madhabahu mapya, akapewa upanga na jeshi, aliwaua Wamidiani kama venye anakatakata miti kwa msitu, aliwaua wote.
Yes. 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 Amen.
The same same.
Yes.
Na sisi waganga na wachawi wenye wameshika maisha yako wazikwe.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa nini wakutese? Ati huwezi ukaendelea kwa sababu ya mtu. Yeye anasikia tu raha wakati Siku anatembea akiwa bila nguo, ako tu empty, hana chochote, anazunguka tu kukurogaroga tu, anaenda tu anaita jina lako tu for nothing, anachukua watoto wako tu anawatesa tu for nothing. Hallelujah.
Amen.
Ni kwa nini mtu kama huyu apembelezwe? Ni uchukua upanga wenye Mungu amekwambia, ingia mahali anapoishi, anza kuharibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaharibu. Unaharibu kabisa kabisa, maana Mungu amekupa mamlaka. Hallelujah.
Amen.
Yes, hapo ndio tunashuka hapo. Hapo leo tunaingia leo. Hapo ndio tunaingia leo.
Oh yes.
Hallelujah.
Yes.
Hapo ndio tunaingia. Hatutaki kujua wako wapi, hata kama wako kwa maadaki, hata kama wako milimani, hata kama wako misituni, hata kama wanaishi juu ya mti, hata kama wanaishi hapo angani, sisi kote tunaweza ingia huko, ndio tutaingia, maana tuna jeshi ya nchi kavu, tuna jeshi ya baharini, tuna jeshi ya angani, na tuna special forces.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Wote tunapiga doria kila mahali, na tutawaangusha, na wataanguka, watatuachilia, wataachilia kila mtu wenye wameshikwa mateka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Wote. Wote. Jina la Yesu. Yes. Yes.
Leo special forces inaingia.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Leo lazima, lazima.
Yes.
Ate Farao akajifanya ni mgumu sana, akajifanya yeye ndiye anajua zaidi. Farao akasema hakuna siku nitaachilia watu, akasema watu wataishi kunitumikia. Lakini Mungu alitaka kumwonyesha ni nani. Mungu akaambia Musa, kwa siku ya leo nataka uongeleshe wana wa Israeli, waambie kila mtu achukue mwana kondoo, na kila mtu atakapochukua mwana kondoo walete mbele zako. Chinjeni wale wana kondoo, kuleni nyama hizi, lakini damu mpake kwa milango.
Yes.
Mtakapopaka damu kwa milango, na mimi nitatembea usiku.
Yes. Yes.
Lazima nitaua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, ili Farao awaachilie.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msijali. Mungu akikuja akuguze tu utanunua bati, si ni kweli eh? Ikiwa Mungu unajua sisi ni mabilionea ama unaona kama sisi ni maskini? Eh? Biblia inasema ati fedha na dhahabu ni za nani?
Yes.
Ati Daudi alitoka vitani na wanajeshi, aliporudi nyumbani akapata wameteketeza mji wote, alafu wameteka nyara mali zao, watoto wao na mabibi zao. Daudi kuna kenye alifanya. Daudi aliambia kwani jo, hebu uliza Mungu, nikifuata watu nitawapata. Hivyo ndivyo Daudi alifanya. Daudi hakwenda na akili zake, hakuamka tu akasema wacha tu niende. Aliambia kuhani, kuja uliza Mungu, mimi ni mfalme lakini wewe ni kuhani. Mahali unapoingia kwa ufalme wa Mungu mimi siwezi nikafika. Sasa uliza Mungu, nikifuata watu nitawapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema Mungu aliambia Daudi, wafuatie tu utawapata.
Amen.
Na alienda na wanajeshi 200 peke yake. Na maandiko inasema Daudi walipovuka ng'ambo ya pili ya Yordani, walipata wale maadui, mmoja tu amechoka, anja kula siku tatu, kwa makusudi tu ya Mungu, ule apate ule adui, ndiye adui amshike mkono amuonyeshe mahali wengine wako. Wakampa chakula na maji, akamwambia tuonyeshe wenzako mahali wamejificha.
Yes.
Maandiko inasema ule adui akaenda akamwambia, ndio pale, ile ndiyo kambi, pale ndipo wamekusanyika. Biblia inasema Daudi hakuacha hata mmoja, isipokuwa tu vijana kidogo tu walikalia farasi wakatoroka. Haleluya. Na Biblia inasema Daudi akapata bibi zake, akachukua mali yake na akachukua mpaka ya wao wenye walikuwa nayo.
Amen.
Alafu Daudi akaregesha nyumbani.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sisi kwa nini tuwasamehe hawa watu? Mbona sisi ati tuangalie na macho wakiwa wanatutesa kweli? Mimi ndiye najua kenye kinaendelea.
Hata wakati unajisikia wewe ni mdhaifu, mimi najua si wewe mdhaifu. Somewhere. Praise the Lord. Mimi najua kuna vita zimekuwa za wiki mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe kuja imegharimu mkono wa Bwana. Najua ikiwa si maombi inaendelea, hata wewe pia ungepatikana siku ya leo. Labda wengine sasa tunaongea hivi, labda wangekuwa wamelala mahali pabaya. Lakini kwa sababu ya maombi yenye inaendelea, basi haungeweza kulala mahali pabaya. Praise the Lord. Ndio tuweze kupigana vita. Hallelujah. Ati Bwana ametupatia mamlaka ya kuingia na kuwamaliza na kujikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisomee kwenye kitabu cha Kutoka. Hiyo kitabu ya Kutoka, Kutoka 23, Kutoka 23 kwa jina la Yesu. Kutoka kuanzia mstari wa 24 mpaka 26. Soma.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana Kutoka 23 kuanzia mstari wa 24.
Soma. Yes.
Neno la Bwana linasema ya kwamba usiisujudie miungu yao
Neno la Bwana linasema usisujudie miungu yao
wala kuitumikia,
wala kuitumikia,
wala usitende mfano wa matendo yao,
wala usitende mfano wa matendo yao.
bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
25.
Nanyi mtamtumikia Bwana
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
naye atakibarikia chakula chako na maji yako,
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
26.
26.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba
wala aliyetasa
wala aliyetasa
katika nchi yako,
katika nchi yao,
katika nchi yako.
katika nchi yako. Haleluya.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hata usiabudu miungu yao wala usiinamilie miungu yao, lakini utavunja vipande vipande.
Yes. Oh yes. Yes.
Haijaambiwa uiabudu ama upembeleze mganga. Unajua kuna mtu akisikia mama fulani anamroga, anamwambia mamangu, sijui nilikukosea nini, hoi tu naomba unisamehe, hoi mamangu, tafadhali nisamehe tu mahali nilikukosea. Haleluya. Unaenda kumpembeleza mchawi. Njia zako kenye nitafanya mama, nitaangusha miungu yako.
Oh yes. Yes.
Hiyo laana unayenitamkia nitaivunja vipande vipande.
Yes. Jina la Yesu.
Kila maneno unayotamka kwangu nitaiangusha vipande vipande, kwa sababu Bwana amesema nitabariki maji yako, nitabariki chakula chako, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba, nchi yako itabarikiwa, maana Bwana amesema.
Yes. Oh yes. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hatutakapoharibu na kuvunja vipande vipande, hatabariki maji yako, hatabariki chakula yako, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba.
Amen. Oh yes. Amen.
Manake vitu vitasariwa, pesa zitasariwa, maisha mapya yatasariwa, maendeleo itasariwa, maisha mapya yatasariwa.
Oh yes. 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 Amen. Amen.
Mtazaa watoto wenye afya, mtazaa biashara, mtazaa maendeleo, mtazaa mabilionea, maana hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Mtazaa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu inabadilika. Unasikia baada ya kuvunja vunja vipande vipande, sasa maji yetu inabarikiwa, baraka zinaanza. Yeah? Baada ya kuwavunja vunja, basi baraka na zinaanza. Hapo ndio utajua kuna mahali ulikuwa umeshikiliwa. Haleluya.
Amen.
Ati hakuna mtu ataishi kwa maisha ya amani kwa sababu ya shetani. Shetani ni nani kwanza? Pepo mbaya huyo. Alipigwa mateke huko mbinguni na hapa dunia tukapewa nguvu tena tumuongeze Mateke.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akafukuzwa mbinguni kwa Baba.
Yes.
Alipokuja hapa tukapewa mamlaka, tumwongezee.
Kwa jina la Yesu.
Yeye ni nani? Anasema nini kwetu? Yeye ni bure kabisa. Haleluya.
Amen.
Yeye ni kitu bure, hana mamlaka. Haleluya.
Amen.
Unamwambia shetani, hii ugonjwa wenye umeweka, chukua mlima wako sasa, maana nimepewa mamlaka.
Ondoka.
Chawi wa pindua ninapembeleza, nimepewa mamlaka na nguvu, nitawatandika, nitavunja madhabahu zao, na ndiyo siku ya leo nitaharibu miungu yao, hizo sanamu zao, sijui ni nyungu, sijui ni kinini, zote nitapomoa, zote nitakata, nitakusanya, nitachoma na moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. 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 Karibu. Poa. Poa. Choma. Choma. Choma.
Wachawi wapindua, wachawi wapindua, leo nitawavunja, nitawakusanya, nitawakatakata na nitawachoma.
Choma. Yes. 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 Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mamlaka tunayo, tuna kazi of Nazareth.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hatutawapembeleza mpaka saa ngapi?
Yes.
Ati watoto wetu wakaishi waishi vizuri, hati sisi tutabaki kwa mama. Hatuwezi tukaama, wao ndio wataama.
Amen.
Hakuna mahali tunaenda.
Yes.
Hapa tunajenga cathedral, hapa tunajenga cathedral, maana hatuami.
Yes. Yes. Yes.
Yesu atatukuzwa hapa, hatuami.
Yes. Glory to God.
Wao ndio wanaama, na si ati waame hapa Pindua, hati waende mtu hapo akasumbue watu, si ati waame hapo waende Likoni ama waende Choni.
Yes. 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 Yes.
Hiyo ni uongo.
Yes.
Tunawahamisha, tunawapiga transfer kwa hii dunia, wanaenda futi 6 bila mchawi na mganga, futi 6 in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Hatuwezi wapembeleza, hatuwapama, na wafunge virago vyao na waende futi 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, yes. Yes. Jina la Yesu. Amen. Oh, yes.
Mahali wamekushika, wakusanye pingu zao waende futi 6 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Jina la Yesu. Oh, yes.
Na ijulikane kunaye Mungu mbinguni.
Oh, yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hatutakubali, hatuwezi kubali, hatutakubali. Labda Yesu hakutoka kaburini, lakini kama Yesu alitoka kaburini, yuko hai.
Yes.
Who are you mchawi?
Who are you?
Wewe ni nani unatesa?
Yes.
Mungu ameregesha nguvu ya madhabahu ya kuangamiza madhabahu za uchawi.
Yes. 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 Yes.
Hata Bwana anasema watendee hivi, wabomoe vitu vyao, bomoa madhabahu yao, kata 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 masela, kata yote, arabu washa moto.
Yes. Toa. Toa. Kata, kata. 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 Choma.
Ai, hiyo moto inawaka kwao, inawaka, inawaka, inawaka.
Kwa jina la Yesu. Washa. Washa.
Sanamu zao wateketezwe, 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 wateketee kwa jina la Yesu.
Choma. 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 Katika jina la Yesu.
Wanateketezwa, wanateketezwa.
Teke. Choma, choma.
Ingia kwa maombi sasa, ingia kwa maombi.
Choma, choma, choma.
Nataka uteketeze, nataka uteketeze, wateketeze, bomoa hiyo madhabahu zao, hiyo sipomoe, sipomoe.
Choma kila uganga na wachawi. Choma zao kwa jina la Yesu. Sambaratisha katika jina la Yesu. Tunafunja na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, uteketeze mahali unajua wamekushika, usiwapembeleze, wateketeze.
In the mighty name of Jesus Christ. Tunateketeza kila falme zao.
Bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu, ipomoe, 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 ipomoe hiyo madhabahu ya bukara, madhabahu ya bukara, madhabahu ya magonjwa, ipomoe, ipomoe, ipomoe hiyo madhabahu.
Tunateketeza kila ngome zao. Tunateketeza zote kila haya. Tunawasha moto wake sasa. Moto, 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 moto. Ukawake kwa madhabahu wote. Bomoa katika jina la Yesu. Tunabomoa katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu, tumeingia maombi ya vita, ingia mpaka huko, bomoa, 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 ipomoke, ipomoe, ipomoe hiyo madhabahu, hiyo mchawi ya kichawi, ya kichawi, ya kichawi, madhabahu, madhabahu, madhabahu ya bukara, ya bukara, bomoa, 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 ya nyoka, ya nyoka, ya nyoka, bomoa, bomoa, bomoa,
Katika jina la Yesu.
Ya magonjwa, madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu ya ufukara, bomoa, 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 hiyo madhabahu, bomoa, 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 bomoa. Bwana amesema ibomolewe, iangushe, iangushe, bomoa, bomoa hiyo madhabahu, bomoa, bomoa, bomoa hiyo madhabahu, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu. Angusha, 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 angusha hiyo mchawi, gonga, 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 mgonge, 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 mgonge. Angusha, angusha, usiwasamehe, wapige, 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 wapigwe na radi, wapigwe, wapigwe, wapigwe na moto, wapigwe na upanga, wapigwe na upanga, waangushwe, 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 waangushwe hao waganga, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ibomolewe, ibomolewe, angusha, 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 wachawi, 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 waganga, waganga, masikini, umasikini, laana, madhabahu, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya magonjwa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, ianguke, madhabahu, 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 madhabahu ya kisukari, madhabahu, madhabahu ya ulemavu, angusha, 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 wapige, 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 wapigwe, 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 waganga waangushe, teketeza, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, angusha, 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 angusha umasikini, angusha madhabahu ya umasikini, madhabahu ya umasikini, angusha, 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 angusha madhabahu, usiwasamehe, wapige, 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 wapigwe. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Nguvu ya madhabahu ya Mungu imeregeshwa, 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 imeregeshwa. Nguvu ya madhabahu ya Mungu ya kukutetea. Angusha, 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 usiwasamehe. Angusha, angusha madhabahu ya ugonjwa, angusha, angusha madhabahu ya ugonjwa, madhabahu ya kukosa fedha, angusha, angusha hiyo umasikini, gonga umasikini, gonga umasikini, gonga umasikini, gonga hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ikateketezwe, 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 ikateketezwe. Hiyo sanamu zao ziteketezwe, ziteketezwe, hiyo uganga wao uteketezwe. Choma, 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 choma na moto, choma na moto, choma na moto, choma na moto, choma na moto wa Roho Mtakatifu. Ingia kwa nyanya yako, asema kama ni nyanya yako achomeke, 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 achomeke. Wachomeke, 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 wachomeke. Kama ni nyanya yako, angue, angue. Kama ni nyanya yako, kama ni nyanya yako, kama ni nyanya, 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 ateketezwe. Kama ni babu yako, kama ni babu yako, mchome, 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 mchome. Kama ni jirani yako, kama ni babu yako, kama ni anti yako, kama ni mtu aliolewa kwenu.
Angusha, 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 angusha. Choma, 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 choma huyo mganga, choma huyo mchawi, achomeke madhabahu ya uchawi. Choma, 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 wachomeke, washa moto, washa moto wa roho, ndio huo, ndio huo moto, ndio hiyo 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 moto, choma, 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 wachome, wachome, wamalize, wachome, ndio hiyo moto, wachome, wachome, waganga, wachawi, mapepo, laana, ushindi, choma, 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 choma. Kama hakuna watu kuoa, choma hiyo pepo, pepo ya divorce, pepo ya divorce, choma, choma, choma hiyo moto, teketeza, angusha, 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 choma, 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 hiyo pepo ya divorce, hiyo pepo ya divorce, hiyo pepo ya divorce, hiyo pepo ya divorce, hiyo mapepo, mapepo na laana, choma ufukara, choma, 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 angusha, angusha, piga, piga, wapigwe, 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 wapigwe. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Wapige, wapige kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe na radi, natuma radi, natuma moto, natuma moto wa Bwana, natuma radi, natuma radi ya Roho Mtakatifu, natuma jeshi, natuma special forces, natuma machine gun, wateketezwe by fire, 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 fire. Wanaachilia maisha ya ndugu yako, wanaachilia dada yako, wanaachilia ndugu yako, wanaachilia dada yako, wanaachilia ndugu zako, wanaachilia watoto wako, wanaachilia, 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 wanaachilia. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Wachawi wapindua, wapigwe, wapigwe, wachawi wapindua, wapigwe, wapigwe na madhabahu zao na nguzo zao, wateketezwe, wapigwe, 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 wapigwe. Wanazuia biashara za watu wapigwe, wachawi wapindua, wapigwe, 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 wapigwe. Mchawi akufe, mchawi akufe, mganga akufe, anayeshikilia maisha yangu akufe, apigwe, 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 apigwe. Nawasha moto, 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 nawasha moto. Waachilie maisha yako, waachilie maisha yako, waachilie maisha yako. Omba, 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 omba. Shuka mpaka huko, ingia mpaka huko, ingia kwa mahali walikutana, enda mahali walikutana, mahali walikutana, wakaita jina langu, wapigwe hapo, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe. Mahali walienda wakaitana, wakaita jina lako, wapigwe, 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 wapigwe. Napomoa hiyo madhabahu, napomoa, napomoa mahali walikaa wakaniita kwenye madhabahu ya kichawi, mahali walitoa kafara yao, wapigwe, wapigwe, oh, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila majini, kila majini, kila mapepo, kila laana, kila wete, kila magonjwa yapigwe, yakuachilie in the mighty name of Jesus. Sote tukuje hapa mbele, naomba tukuje hapa mbele kwa jina la Yesu, tukuje hapa mbele. Ukitoka huko nyuma kuja hapa mbele, tupange mstari hapa mbele, hapa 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 mbele, hapa mbele, hapa mbele, hapa ndio tunataka kupigana vita. Nataka kupigana vita hapa mbele katika jina la Yesu. Na usinyamaze, anza kupigana hiyo vita, kuza Hapa mbele, kuja hapa mbele, usitoroke, usiogope, anza kupigana vita, anza kuwataja na majina. Ikiwa kuna mwenye najua, mtaje pia na jina, kwa jina la Yesu. Kuja hapa mbele, panga hapa mbele mstari. In the mighty name of Jesus, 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 kwa jina la Yesu. Taja, taja kwa jina, usinyamaze pia. Endelea, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, omba tu, omba tu. Mwambie mwenye amefunga maisha yako, hata kama nilikuwa ninasoma, ataachilia leo kwa jina la Yesu. Hata kama alikufunga ukisoma, hata kama alichukua nguo zako, mali zipo zitaachiliwa. Hata kama alichukua nguo zako, mali alichukua, mali waliweka, lazima waachilie, lazima waachilie kwa jina la Yesu. Mali waliweka, hata nguo zako lazima waachilie in the mighty name of Jesus. Omba, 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 omba. Mupige huyo mchawi, mupige, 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 mupige tu, usimnyamazie. Tandika yeye, nyorosha yeye kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Hata kama aliiba nguo yako, hiyo nguo yako inaachiliwa. Hata kama aliroga mama yako, hata kama alifunga mama yako, hata kama alikufunga kabla ya kuzaliwa, hizo pingu zote zikatike, katike, hizo pingu zikatwe, hizo pingu zikatike, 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 hizo pingu zinakatika, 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 hizo pingu zinakatika, hizo pingu zinakatika, hizo pingu zinakatwa. Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Huyo anaachilia, anaachilia, anaachilia. Kama alikufunga na umasikini, umasikini unakuachilia, umasikini unakuacha, unakuacha, unakuacha umasikini. Hey, fire, fire in the mighty name of Jesus. Umasikini unakuacha, kila ugonjwa, kila ugonjwa unatoka kwa mwili wako. Ikiwa alikuroga, hiyo ugonjwa inatoweka, hiyo madhabahu ya magonjwa inatoweka. Piga, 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 mpige, piga, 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 piga mganga, piga, piga, piga. Mwenye amesema kwenyu hamtaolewa, piga, piga, piga hiyo madhabahu, angusha, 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 bomoa, bomoa hiyo masikini, bomoa, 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 angusha, angusha hiyo, piga, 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 angusha, angusha hiyo madhabahu, kata, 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 kata hiyo nguvu yao, kata hiyo nguvu yao, kata hiyo nguvu yao, kata hiyo mashera, kata hiyo, kata, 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 angusha, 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 angusha. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu kwa sauti. Kila mwenye aliniroga, kila mwenye amenifunga hii kifungo leo ninamregeshea. Sema kila mwenye alinifunga hiki kifungo cha magonjwa, cha umasikini, cha laana, namregeshea, namregeshea. Haya, mregeshee sasa. Regesha, regesha, regesha kwa jina la Yesu. Regesha, regesha ukitaja na majina. Sema, taja hiyo jina. Regesha, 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 regesha. Na kuregeshea magonjwa, na kuregeshea umasikini, na kuregeshea laana, na kuregeshea magonjwa, magonjwa ya kisukari ninaregesha kwako. Mregeshe, mregeshe, mregeshe hiyo magonjwa, mregeshe hiyo fukara, mregeshe hiyo shida, mregeshe hiyo masikini, mregeshe huyo mtu, mregeshe, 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 mregeshe shida zote, mregeshe, mregeshe, rudisha kwake, mrudishie, mwambie beba, beba hii magonjwa, beba hii laana, beba wewe, mimi sitabeba, mimi sitabeba, mimi sitabeba, mimi sitabeba, nabeba Yesu in the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila mwenye aliniroga, hata kama nilikuwa sijazaliwa, hata kama nilikuwa nimezaliwa, kila mwenye ameniroga hiyo Uchawi wake namregeshea. Regesha, regesha uchawi, regesha uchawi, naregesha uchawi wako, naregesha, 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 naregesha hiyo uchawi, uchawi naregesha, nakuregeshea, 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 nakuregeshea in the mighty name of Jesus. Nakuregeshea kwa jina la Yesu, nakuregeshea kwa jina la Yesu, nakuregeshea, nakuregeshea, nakuregeshea in the mighty name of Jesus. Nakataa, nakataa, sema nakataa, nakataa magonjwa, nakataa umasikini, nakataa hiyo laana, nakataa ufukara, nakataa roho ya kisukari, nakataa, nakataa maisha ya shida, nakataa, nakataa. Kataa kila kitu, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, kataa, nakataa hii magonjwa, naamrisha magonjwa, kila magonjwa naikataa, naikataa kwa hii mwili, nakataa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, naikataa, naikataa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, naikataa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, naikataa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, nairegesha mahali ilipokuwa. Magonjwa toweka, nakataa, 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 nakataa hiyo magonjwa ikatoweke, ikatoweke kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa ikatoweke, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa itoweke. Toka magonjwa, toka, toka mlima wa magonjwa, mlima wa magonjwa, mlima wa magonjwa, mlima wa magonjwa, come out, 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 come out. Magonjwa, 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 toka, toka magonjwa ya moyo, toka, toka in the mighty name of Jesus. Nakataa, nakataa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ikakauke, madhabahu ya shida, ya shida, in the mighty name of Jesus. Nakataa hiyo shida, hiyo shida, toka, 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 toka. Achia mama, we mchawi, we mchawi uliyemfunga, umefunga pesa yake, umefunga mali yake, achilia, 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 hey! Achilia, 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 achilia hiyo mali, achilia, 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 achilia hiyo fedha, achilia huduma, achilia huduma, hamtaimba hiyo huduma right now, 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 right now. Achilia hiyo fedha, achilia hiyo fedha, achilia hiyo mali, achilia, achilia, achilia in the mighty name of Jesus. Achilia kwa jina la Yesu, achilia hiyo mali, achilia kwa jina la Yesu. Fire, fire, fire. Achilia we mganga, we mchawi, achilia, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo mali, achilia by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inavunjika, inavunjika, achilia. Nakataa hiyo magonjwa, nakataa hiyo shida. Kata, kata, kata. Nakataa hii roho, navunja hii madhabahu yenye imeingia kwa hii familia, ninaikataa, ninaivunja. Achilia hii familia, achilia hii familia, achilia hii familia, achilia hii familia. Hii familia inaachiliwa. Navunja hiyo madhabahu, ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Wewe mchawi uliyekamata hii familia, ukaachilie. Naingia kwenu, naingia kwenu, naingia kwenu, nakatakata, nakatakata in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila kifungo uliyefunga achilia kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila kifungo, achilia, achilia, right now, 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 iachiliwe, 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 achilia, achilia mzee, achilia mzee, achilia, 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 kwa jina la Yesu, inaachiliwa, inaachiliwa, in the mighty name of Jesus, inaachiliwa kwa jina la Yesu. Achilia hii familia kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mapepo, uchawi, achilia huyu mama in the mighty name of Jesus. Navunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kutokuolewa, ya kutokuishi kwa ndoa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya magonjwa, na achilia kutoka mama yako. Kata, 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 kata kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo madhabahu ya kutokuolewa, ya kutokuendelea, madhabahu ya kuhangaika ikavunjike in the mighty name of Jesus. Ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Achilia kizazi, achilia kizazi chako, achilia, achilia hiyo kisasi, achilia, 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 achilia madhabahu, achilia hiyo madhabahu ikavunjike, hiyo madhabahu ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Achilia, achilia ndoa yake, achilia ndoa dada zake, achilia kwa magonjwa in the mighty name of Jesus. Achilia, achilia, achilia in the mighty name of Jesus. Nakuamrisha ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike in the mighty name of Jesus. Ikavunjike, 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 iteketezwe, iteketezwe, iangushwe in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninavunja hizo laana in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nakataa wete, nakataa hiyo roho za wete, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu zikapigwe, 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 zikapigwe right now, zikapigwe zilizo kwa boma, zilizo kwa boma ya kina mzee, zikaachilie, ikaachilie kwa kina mzee hizo madhabahu, hizo madhabahu zenye zimewekwa kwa kina mzee wako, nazivuja, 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 zikaachilia watoto wako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naingia huko sasa. Baba, ninavunja hiyo roho, hiyo madhabahu, nakata hizo masera, nakata hiyo masanamu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ufukara, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya kuiba pesa, madhabahu ya kumnyang'anya pesa, madhabahu ya ufukara, naikataa, naikataa, naikataa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakubariki in the mighty name of Jesus. Tunavunja hiyo roho, hiyo roho, tunavunja hiyo madhabahu ya uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu na ikomada in the mighty name of Jesus. Ikaachilie mabrother, ikaachilie mandugu, ikaachilie mandugu, ikaachilie mandugu, ikaachilie makao, hiyo mapepo, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kichawi iliyotupiwa makao right now, right now, right now. Tunaangusha huyo mwanamke, tunamwangusha, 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 tunamwangusha by power, by power. Huyo mwanamke achilie makao, achilie makao, achilie makao, achilie makao. Wewe mwanamke, achilie makao, achilie makao. Tunavuja, tunavuja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Fire, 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 fire. Hiyo madhabahu inaimeshika makao, naachilia. Wewe mama mwanamke ulishika ndoa ya makao, fire, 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 fire. Hiyo madhabahu yako Tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha. Hey. Oi, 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 oi. Oi. Inaangamizwa. Hiyo inaangamizwa, inaangamizwa, inaangamizwa. Lazima uachilie, achilia ndoa ya makao, achilia ndoa ya makao, achilia, achilia, achilia hiyo ndoa ya makao, achilia, achilia, achilia. Wewe mwanamke, wewe mwanamke, nakuangusha, nakuangusha, achilia hiyo ndoa right now, right now, right now, right now, right now. Kila sadaka zako uliotoa kwa mganga inateketezwa, inateketezwa, inateketezwa. Hizo sadaka zako uliotoa kwa mganga inateketezwa, inateketezwa. Mahali mlipofunga, namfungua, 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 anafunguliwa, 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 anafunguliwa. Na kanyanga, na kanyanga hiyo uchawi, hiyo uchawi, naikanyanga, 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 naikanyanga. In the name of Jesus of Nazareth, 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 in the name of Jesus of Nazareth. Mahali uliyekaiondoa inaachiliwa, inaachiliwa in the mighty name of Jesus. It's done. Yesu ametenda. Yesu ametenda. Ametenda Bwana. Ametenda Bwana. Bwana ametenda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Iko tofauti. Nimesikia mambo yamebadilika. In the mighty name of Jesus. Sasa wacha utaona, utasikia mpaka maneno sasa. Utasikia mpaka ushuhuda. In the mighty name of Jesus. Wanaenda kaburini. Hapo ndio wanaenda. Upanga wa Bwana umesimama. Sasa wanafyekwa mpaka dakika ya mwisho. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo mlima umeng'olewa na umetupwa baharini. Hiyo mlima umeng'olewa in the mighty name of Jesus. Nilikwambia ukuje na sadaka, nataka tukamilishe. Kama Mungu amekuwezea kuja naye. Kama hujawezewa, God is done. Praise the Lord. Ikiwa umekuja naye, njoo tu iweke hapa tu chini. Kama umekuja naye, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Weka hapa tu. Weka hapo tu. Weka hapo tu kwa jina la Yesu. Iweke tu. Inasimama, inapigana vita vyako kwa jina la Yesu. Weka tu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hata wewe hujawezewa, amini kwa moyo umepatia Bwana. Amen. Amini kwa moyo umepatia Bwana. Tuinue mikono yetu. Baba, kwa jina la Yesu. Kenya ulikuwa umetuambia tumekifanya. Imebaki kazi yako. Hivi sasa hawa watumishi wako nimewainulia madhabahu ya Bwana ndani ya maisha yao. Nimewainulia madhabahu ya Bwana katika ndani ya familia zao. Nimewainulia madhabahu ya mfalme wa wafalme katika ndani ya jamii zao. Hivi kuanzia leo nguvu ya madhabahu ya Bwana inaambatana na wao. Pokea sadaka mfalme. Pokea sadaka yenye umetoa. Pokea sadaka ya mioyo. Pokea sadaka ya mikono. Pokea sadaka ya sauti. Kama venye Gideoni alivyofanya, wamefanya Jehova. Bwana Mungu ukaipokee kwa jina la Yesu. Juu ya ngome yenye tumevunja, sasa tumejenga madhabahu makuu ya Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. In the name of Jesus. Kusanya hii mama. Hiyo iwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuja wewe mwenyewe tu, hautalazimishwa na mtu. Wewe mwenyewe utakuja hapa utoe ushuhuda, umpinge shetani kwa ule ushuhuda. Haleluya. Hakuna magonjwa anymore. Hakuna shida yote.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna taabu tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Na bado tutaendelea. Tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amefanya katika juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie. Nimeona msitu ukifyeka. Msitu ukifanya nini? Miti yenye ilikuwa imesimama ilikuwa inazuia watu kupanda na kuvuna. Nimeona ikifyekwa. In the mighty name of Jesus. Hiyo sasa jeshi la Bwana ndio linaendelea kushughulika hiyo. Haleluya. Sisi tumefanya yetu. I tell you the truth. Something happened in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana kwa jina la Yesu. Ninawapenda sana tena sana. Nawapenda sana tena sana kwa jina la Yesu Kristo. Na mwana wa Mungu, Mungu anakupenda sana. Kwa kuwa mahali hapa haujakosea mlango. Haleluya. Haujakosea nini? Mlango. Na ninaomba tu ukuwe na tamanio zaidi ya kuingia mahali hapa hata kama ni kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu ya kila wiki inaendelea. Tunakuanga hapa na jeshi. Hapa jeshi ikosekanangi ya Bwana. Haleluya. Ndio bado wanawashikilia wale wengine wanashindwa kukuja. Lakini kila saa 11 jioni tuna maombi hapa. Tuna ingine pia morning glory kama unawezewa. Haleluya. Lakini kama uweze, wewe mtoto mbona unafanya hivyo? Wewe unafanya dhambi? Hivyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Morning glory bado tunaendelea. Kila saa 11 ya jioni pia kila siku tuna maombi tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwezewa tu kuja. Haleluya. Kama hujashikwa sana na kazi, maana kazi iko lazima pia ifanye. Tukiwa hapa pia tutakushikilia na maombi kwa jina la Yesu. Lakini ikiwa ukipata tena nafasi, ingia tu kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Daudi alisema, nilifurahia sana nilipoambiwa niende nyumbani mwa Bwana. So wakati unaambiwa kuja tu, usikae tu nyumbani. Jifunze tu kupenda Mungu zaidi. Unajua Mungu unampenda, alafu unamuonyesha na ile matendo. Unajua mtu akikwambia nakupenda na kuonyesha matendo yote, mtu anakupenda kweli? Anadanganya tu, anasema kwa mdomo. Haleluya. So jifunze pia kuingia katika ndani ya nyumba ya nani? Ya Bwana. Lakini vizuri. Haleluya. Hata kama wasio ni mchana, unapita tu. Ingia tu hata kama ni dakika 5 tu. Ambia Mungu kitu. Haleluya. Mimi nilishangaa watu wanaingia tu hapa, hata wajaombewa mtu ashapona. Hata Joy ameshuhudia hiyo kitu. Kweli mama? Joy aliniambia juzi ameumwa na kichwa akiwa shuleni. Anasikia mpaka ile mafua mafua. Amekuja kichwa kimuuma. Lakini tu alipoingia tu hapa, mimi nilikuwa nimekalia pale, maana sikuwa na kitu. Nilikuwa nimekalia pale. Alipokuja tu, alipoingia hapa, akanambia, unajua nilikuwa naumwa na kichwa lakini nimepona. Hajaombewa hata kuniambia pastor niombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuingia tu. Huyo mama pia ako nyuma yako, huyo ako na mtoto. Alinishuhudia hiyo neno pia jana. Haleluya. Hiyo inaonyesha nini? Mungu yuko mahali hapa. Kama venye alinionyesha ameflow, kweli ameflow hapa. Ameflow kweli. Praise the Lord. Ameflow. Mweleze. Ako tayari kupokea mambo yetu yote. Alafu ukishamueleza wewe nenda zako. Saa 11 ukiwezewa, basi ndio tushirikiane kwa pamoja. Haleluya. Ikiwa umeshindwa au utaweza, sisi tunawashikilia. Mimi kama mimi siwezi wasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nini kingine nilikuwa nataka? Kuna kingine nataka kusema. Hii nyumba ya Bwana si ni yetu sisi wote sasa. Si ni yetu, eh? Hii ni yetu. Na sisi wenyewe ndio tutajitoa kwa nani? Kwa Mungu. Sisi hatutafanya harambee. Unakubaliana na mimi? Ama unakatana na mimi? Wakati Mungu tu atakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yako tu useme, nitanunua mabati mawili, nitanunua matano, nitanunua moja.
Si lazima ulete hiyo fedha yote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima ulete yote kwa pamoja. Ukipata 200 lete. Haleluya. Utakuwa na kitabu ya kuandika hiyo pesa ya nini? Ya mabati. Ukipata 50, unaona hii wacha nipeleke kwa wacha niongeze pale. Ongeza. Utafanya hivyo utasikia umenunua mabati hata 10. Ukweli wa Mungu. Bora tu ndani yako tu kubali. Ndani yako tu kubali useme nitafanya. Mungu atakuwezea. Usione leo hauna, kesho utapata. Nakwambia ukweli. Utapata kwa jina la Yesu. Wacha nikupatie ushuhuda. Wakati Bwana alisema hii nyumba ijengwe, hakukuwa na hata shilingi hata moja. Nilikuwa na madeni. Mama anaweza kwambia. Madeni ilikuwa imetushika namna gani? Kwa duka mahali tunachukuanga chakula, tunadaiwa karibu 5,000. Kwa nyumba tunadaiwa karibu 10,000, karibu 10,000. Shuleni nilikuwa nadaiwa. Alafu Mungu anasema nijenge. Kanisa apewe sifa. Mimi nilikuwa naenda kwa mzee wangu Maina. Namwambia unajua Mungu anasema tutajenga sisi, hatutakodisha. Hatutakodisha. Maina ananitia moyo. Ananiambia lazima kazi ya Bwana itafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilienda nikauliza Mungu, mimi sina, lakini Mungu anasema nikujengee. Sasa nitajenga na nini? Hiyo wakati hata hii shamba hatujapata. Nitajenga na nini? Nikauliza Mungu hivyo. Ninakwambia wakati tu ndani yangu nilikubali. Niliambia Mungu niko tayari kujenga. Niliona kama risasi. Huyu mama anaweza kwambia. Alitokanga akaenda kazini. Penye anaenda kazini. Akarudi. Alipata tu mimi niko kwa nyumba tu sina wasiwasi. Baadaye nilimtolea bahasha nikamwambia shika hii bahasha. Alihesabu kitambo tulikuwa tunaitanga ndovu. Hiyo elfu. Alianza kuhesabu moja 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 mpaka 20. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni mtu tu alinipigia simu akaniambia pastor kuja. So na mimi nilikubali ndani yangu nikamwambia Mungu nimekubali kujenga lakini nipe material. Na ninakwambia ukweli wa Mungu. Hiyo wakati ndio njia zilifanya nini? Zilianza kufunguka. Zilifunguka mpaka nikalipa madeni yangu yote. Nikalipa mpaka madeni ya nyumba. Nikalipa mpaka deni ya wiring. Na kwangu nikaongeza shopping ya chakula. Hata watu wangu pia nikawanunulia hata na mavazi juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inaonyesha nini? Ukishakubali kuambia Mungu niko tayari kujenga, lakini nipe material. Nakwambia aliye juu atafanya. Haleluya. Tukaanza hivyo. Hivyo ndivyo tulianza. Siku moja nitakuja kuwekea skrini hapa. Wenye wajui hiyo mwanzo vizuri. Tutakuja kuwaonyesha hiyo venye tulianza mpaka mahali tuko. Alafu kuna zingine za baadaye mahali tunaenda. Hizo nimezipiga ulimwengu wa roho picha. Hizo sitakuonyesha, hizo nitakuonyesha zikikuja. Lakini ulimwengu wa roho nimezipiga picha. Ninajua venye zinafanana. Kali natamani nauliza Mungu tutafika lini? Natamani tukije kutufurute tufike haraka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini njia ya Mungu ndio nzuri. Ndio nzuri. Kwa hivyo sasa utakapokubali wewe mwenyewe useme niko tayari kumjengea Mungu, utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekupa tu njia mzuri. Ukipata 100, ukipata 50, unaleta na unasema pastor, hii ni yangu ya kufanya nini? Ya mabati. Ukishasema hivyo, tutakuwa na mwandishi kwa hiyo shughuli, na kweli ikiwa ni ya kujengea Mungu itajengea Mungu. Haitaenda kwa tumbo ya mtu yeyote. Itaenda kwa Bwana. Haleluya. Na tutamaliza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, ukiwa hata nyumbani usisahau kuombea kanisa. Si ni kweli? Usisahau kuombea kanisa. Hata ukiwa nyumbani usilale, usikule sana ukashiba ukasema sasa naweza nikalala. Unajua nasikia kama mtu alikula sima ni hivyo, usingizi imekuja. Tusikule sana mpaka tukasahau kuombea kanisa. Si ni kweli? Na Mungu atakubariki. Mungu kweli atakubariki na atakutendea mema. Mimi niliwaambia nyinyi ndio kesho makuhani wa kesho. Kuhani wa nini? Wa kesho.
Hii kanisa itakuwa kubwa. Kesho tutakuwa na ministry zingine. Nani nitapeleka huko kwenda kuhudumu huko? Si ni wewe? Wewe ndio nitakuanoint hapa nikwambie from today we are the pastor. Usitaki kujua utahubiri namna gani. Hata mimi sikuwa najua kufungua Biblia. Cha ajabu ndicho hicho. Hii Biblia sikuwa najua kufungua. Nilikuwa naambia mtu, hebu nifungulie. Wamesema ngapi? Siku ya kwanza kuambiwa nisimame kuhubiri, ilibidi niite mtu, yeye kazi yake ni soja hapa nyuma. Na si soja ati anasimamia. Nikisema afungua kitabu fulani anakimbia, anafungua. Maana sijui kufungua hiyo Biblia. Lakini siku ile Mungu alinitrain mpaka wazazi wangu wa kiroho walianza kuhubiri kama mimi. Inafika mpaka inasemekana mimi sasa ni mimi ndio baba yao. Ilifika mahali ikakuwa mimi ndio baba yao. Na imagine wao ndio walianza kunifunza nikiwa chini. Kwa sababu nilitamani. So usijiulize ati hiyo ministry ikifunguliwa pale nani ataenda kuhubiri. Nani alikwambia wewe ndio utaenda kuhubiri? Haleluya. Hivi nitaanza kwa train hapa. Hapa hapa, si mbali. Hapa hapa ndio mnaanza train. Utasikia nimekusimamisha nikwambia wewe ndio utatuhubiria kesho. Utashangaa sana. Haleluya. Utakiwa umesimama umehubiri kwa sababu hii nyumba inaenda kuwa kubwa. Wewe Mungu amekutangulisha hapo. Hebu jione kuwa mtu wa dhamana. Hebu jione kuwa mtumishi mkubwa. Hii ministry ikiwa kubwa, wewe ndio utafanya hizo huduma zinahitajika kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. So jione kuwa mtu wa dhamana, jione ukiwa wewe ni mtu wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sitawasosa sana. Hapa tuna baza za fungu la 10, 10%. Hiyo fungu la 10 unaweza ukapepo kaenda naye nyumbani. Haleluya. Labda unapata wakati ukiwa naye nyumbani utaleta siku ile Mungu atakujalia umeka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweka fungu la 10 ndani. Kutoa fungu la 10 ni mzuri. Inakutetea ile 10%. Bwana Yesu apewe sifa. Inakutetea hiyo fungu la 10, inakutetea na inakupigania. Haleluya. Na itakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Nataka niregeshe hii kwa atuongoze kwa hii kipindi kingine imebaki. Atuongoze mahali pengine pamebaki. Na kama unataka kuniona tukimaliza ibada, nione tu.